So sahii nataka kupitia downtrend na venye utamanage kujua market structure from a downtrend to a bullish trend, unaona? So nataka tuangalie hii, nataka tuangalie, okay, gold hiyo strategy complex. So ni gani iko na structure nzuri? Huwa si trade forex, but I think it's the best example. Aha, nani wanaanguka? Euro USD inaanguka. Ya hii ilikuwa inaanguka. So hii hadi ukiangalia tu hivyo, hadi ukiingia kwa the one hour, huhitaji kufikiria mara mbili, hii market inaanguka, it's bearish market. Lakini sasa huwezi ingia sells tu. Hapa kuna level of sellers, hapa kuna level of sellers. So price imereact hapo na inaweza anguka, period. So at iko kwa euphoria state, inataka kudecide venye itaenda. Price ikikuja break hii area, itatupea indication and then sellers wataingilia juu wa correctisha market chini. Hii sasa ndio strategy naielezea within the first few minutes of this video. And then trade yangu nitaingia price ikirudi above hii rectangle. Price ikirudi above hiyo rectangle nitaingia trade na nitabuy, stop loss niweke hapo, take profit target kwa hilo, and then kazi yangu ni kuassess kama price itaendelea kupush. Most of the time price inaendanga mpaka huko, na hiyo ndio inaitwa positioning. So nitaendelea tu kupost videos within time, ukiwatch hizi videos within the next 3 weeks, put enough time and your mind and effort in this video, utakuja kuunderstand how to get trades that zina unaweza hold. So the most profitable traders wanaingianga intraday trade na scalping. Intraday na swing trading ndio huwa zinapeanga watu tu. So in the future nita create a video ya types of traders, na hiyo itakuwa very short video, maybe 4 minutes. Hadi hii video nataka kuimake as short as possible. So natafuta space. Oh, hii ni the first video. If trading is a get rich scheme, I won't be teaching you. That's true. Sitaki mtu aomoke kuniliko, so singekuwa na kuonyesha. Na sisemi ati sitaki uomoke, hiyo inaitwa hook. So ninasema hivyo ndio at least ukuwe na motisha ya kuunderstand that ukimake loss it's a part of the game, na ukimake win it's a part of the game. Ukimake win, be emotionally neutral, na ukimake loss, be emotionally neutral. Trading ingekuwa get rich quick scheme, hakuna mse angekuonyesha. Actually nimesahau jina quick. Walai quick quick, nilisahau hiyo. Get rich quick scheme. Get rich quick scheme. Yeah, I will be teaching you. So nataka kukuelezea selling, si ndio? Acha nitumie Nasdaq kama chart yenye natumia. Nataka uangalie hapa vizuri sana sana sana, uangalie. Na hadi kwa thumbnail umeona vizuri market inaenda hivi. Ukiwaingia kwa market una tradingi sana sana. Me as for me wana trade gold na Nasdaq sana sana. Ukiingia kwa any market uone price inakaa hivi, unatafuta for reasons to sell. Unatafuta, unatumia strategy ya kufunza in the future kusell, unaona? So hapo ukiangalia vizuri buyers ndio wako kwa lows na buyers wanashinda, unaona? Most of the time price break hapo ina correct mpaka kwenye haya. Sellers wameingia juu, si ndio? Wamebreak kwenye buyers walikuwa. Buyers watataka kupush price mpaka kwenye walikuwa, ndio sasa waanze kusell pamoja na sellers. So strategy yangu ni very simple. Unangojea hii the first push. Okay, acha ni delete hiyo. Utangojea the first push beneath the area of buyers kama price inaanguka, utangojea the first push, the indication, and then utangojea buyers waingia hapa chini wa push price mpaka kwenye walikuwa. Kazi yako ni kuingia trade price ikiwa chini ya hii rectangle. Na kuna mtu anaweza uliza, oh, ALDEN, oh, ALDEN, si hadi price ikiwa, acha nikuonyeshe example. Si hadi price ikiwa hapa iko chini. Yes, iko chini, lakini unaona haijafika, like buyers hawaja push price mpaka kwenye walikuwa, na hadi sometimes wana push higher. Just as long as the break hii zone, unaingia sells. Unaona? So hii strategy yangu kuna ni mara tatu. Kuna the basic strategy na ndio yenye nakufunza. Yeah, but sellers wakibreak kwenye buyers walikuwa, unaonyesha how far price will go, buyers wakiingia chini na kuonyesha how watapush price mpaka hapo.
And then utaingia sells price ikirudi beneath the area. This is the most basic thing. It's just a four step process. Number one, jua trend. Number two, mark kwenye buyers wako kama price inaanguka. Number three, ngojea indication, ngojea indication, ngojea hii indication. Number four, ngojea correction. Number five, get money. Trade price ikisha tap kwenye buyers walikuwa and then uingie sells price ikirudi beneath this rectangle. Unaona tu hii rectangle, price ikikuja above your rectangle ama iguze your rectangle and then uone bearish engulfing. Bado nitatengeneza video ya candlestick patterns, uone bearish engulfing ama market structure shift. Most effective one inakuanga market structure shift, na nitaelezea bado market structure shift. Ukiona unaingia sells and then take profit target itakuwa hapa kwenye buyers walikuwa mbeleni ama hapa chini, na nitaelezea market structure shift, so usikuwe na wasiwasi kama understand. Tu nataka uunderstand hapa ni something very basic. Ni in a downtrend, wacha niandike tu hapa, walai hii ni very easy. In a downtrend trend, you use your strategy to sell. We monitor trends in the higher time frame period. Na sasa trend kwa market yenye umezoea kutrade, kama mimi nimezoea kutrade Nasdaq na gold, sihitaji kuingia kwa the 4 hours time frame, naingianga tu 1 hour naingia. Wacha nikuonyesha how I trade, wacha nionyeshe how I trade. Kama leo, very easy. Haya, nilikuja nikaingia kwa the 1 hour time frame, si ndio? Nikaona hapa kuna buyers. Hapa. Okay, si buyers, kuna sellers, si ndio? Wacha tu nionyeshe example, kuna sellers. Haya, hapa juu kuna sellers, hapa juu kuna sellers. Na price in general, price iko bullish hadi kama kumekuwa na, okay, so kumekuwa na structure, market structure shift to buyers wamekuwa wakibreak out consistently. Unaona hapa si kulikuwa na buyers, acha nikuonyeshe practically. Hapa si kulikuwa na buyers, unaona price ili break, so mi niliingianga sells hapa, stop loss nikaekanga hapo, take profit target niliekanga, nilitumianga hii level iko huku nyuma, na hiyo ndio sell. This is a downtrend, unaona, na hivyo ndivyo nilitrade hiyo market mpaka hapo, unaona. Haya, so hiyo hapa hatutradingi market ziko hivi juu hii ni accumulation, unaona hiyo, hii ni accumulation, hatujui nani wako in control, hatujui kama ni buyers ama ni seller. Alafu ukiangalia vizuri price ili break kwenye sellers walikuwa juu, sellers walikuwa hapa juu, angalia sellers walikuwa hapa juu, price ika break kwenye sellers walikuwa, and then sellers wakaingia hapa juu kurudisha price chini mpaka kwenye walikuwa, lakini sasa wakaipush chini kabisa. And then ilifanyika hapa, buyers wakaingia wakaform the first structure, the first low. Alafu angalia hii low ilishindwa kubreakiwa, si ndio? Hii low imeshindwa kubreakiwa kumaanisha buyers sasa wamekuwa in control. Juu buyers wenye wako hapa hawatabreakiwa na sellers, sellers wameishiwa na nguvu. Unaona price ingekuja huku chini, ingekuja hapa chini sasa ingekuwa continuation ya down. But price imefanya nini? Price ime maintain kwenye buyers walikuwa mbeleni, ime maintain lows and then ika break up. So nitangojea correct mpaka hapo, niingie trade yangu ya buys, niingie trade yangu ya buys hapo, stop loss niweke hapo chini, take profit target niweke hapo. Na hiyo ndio trade yangu ya leo. So hivi ndivyo utachukua trade. Nimeonyesha sasa venye strategy inafanyika just in case uko confused. So in a downtrend it's very simple. Hapa kuko na buyers, si ndio? Sellers wamekuja waka break kwenye buyers walikuwa vibaya sana, and then buyers wakaingilia hapa chini, wanarudishanga price kwenye walikuwa, ili sasa waanze kutrade sells na sellers wengine. So kazi yako ni kujiposition venye utaingia sells na hawa sellers. Kutoka hapo hivyo stop loss weke hapo, take profit target huku. Angalia hii pattern inajirudianga over and over again. Sitaki hii video ikae sana, nataka ikuwe very short video but a very high impact video.
Angalia trade ingine utachukua hapo, unaona? So acha tu delete trade ya kwanza, unaona? Angalia, mimi sijui kama mnaelewa, but I think na explain the easiest way possible. Unaona? Aya, hivyo trade ingine iko wapi? Iko hapa, unaingia sell hapo. Imagine trading is that simple. Take profit target kwa hizo lows, hivyo over and over again mpaka sasa market ina change structure. Hapa kulikuwa na sellers, acha tu delete hizi position. Si hapa kulikuwa na sellers, hapa juu kulikuwa na sellers. So price ikikuja ibreak kwenye sellers walikuwa and then i correct, tunaingia buys. Juu unajua already sasa si structure isha shift, sio? Juu hapa sellers wameshindwa na buyers. Buyers wamekuja waka break out from hii level ya sellers, sellers wakaingia hapa chini, hapa juu, wakarudisha price mpaka kwenye walikuwa, ndio sasa waanze kubuy na buyers, sio? So utaingia sasa buy sasa hapo. Unaona venye hiyo structure imeshift. And then kwa hizi trades za market structure shift, take profit target sasa unaweza anza kufikiria kutarget huku kwenye hii downtrend ilianzia. Juu tukiangalia huku nyuma utapata kulikuwa na uptrend, hivyo tu, uptrend, uptrend, hivyo hivyo hivyo. So I think hiyo ni very simple na ni very self explanatory. Na tukiingia kwa market imekuwa ikianguka, guys, unajua market zote zimekuwa okay, sawa, hii ndio the best example, Bitcoin. Na unaona venye tu nimekuwa kwa charts, najua tu the best example nitajua tu ni Bitcoin. Nataka uangalie hapa Bitcoin, sio? Hii hapa price ilifika huku all time highs. Price ilifika all time highs. And then angalia buyers walikuja wakaingilia hapa wakashindwa kubreak kwenye sellers walikuwa huku juu, si ndio? So hii level tutaimark hii level, na niko in the 1 hour time frame nimekuwa nikitrade Bitcoin. Hii level tutaimark. And then angalia sellers wali break kwenye buyers walikuwa, si ndio? And then buyers wakapush price hadi kwenye walikuwa mbeleni ndio waanze kusell pamoja na sellers wenye wameingia kwa market, si ndio? Na nitaishi kubrag na hii, nilifunza one of my family members how to trade na 4 hours. Hiyo na yeye tumeketi na yeye na alimanage kupredict hii crash. Hii ilikuwa crash ya Bitcoin na mimi sikuiona. She managed, and it's a female, she managed to predict this crash perfectly. Na hivyo ndivyo unaingia sales, unaona? So ukiangalia vizuri kwa hii market, ukiangalia vizuri hii market, sellers ndio wako in control tu. Angalia hapa kulikuwa na buyers, kweli uongo? Angalia sellers wame break kwenye buyers walikuwa and then waka correct. So nitaingia another trade ya kuingia, utaingilia hapa, stop loss weke hapo, acha delete. Bro, imagine hiyo ndio the only, hiyo ni hivyo tu. Kutrade ni very easy. Kutrade ni, for example, na trade downtrend. Haya, buyers wako hapa chini, wa push price juu, sellers waingia juu, wa break kwenye buyers walikuwa, buyers wa push juu mpaka kwenye sasa walikuwa, ndio sasa waanze kusell pamoja na sellers. Kazi yako ni uingie kwa chart the 1 hour time frame, umark your area and then uingie sasa into the lower time frames, the 15 minutes, 30 minutes na the 30 minutes and 15 minutes. Uingie sasa ungoje juu hii ni 1 hour. Kwa 1 hour inakaa straight hivi, lakini kwa 15 minutes utaona hii trend iko na two highs na iko na two lows. Kazi yako ni ungoje market structure shift and then uingie sells hapo hapo, uingie sells hapa na take profit target, utarget hapa kwa hiyo low. Imagine it's that simple. Kazi yako ni tu ujue price inasonga aje. A downtrend ni wakati price inaanguka, uptrend ni wakati price inapanda. Kwa downtrend buyers wanashindwa, so unatafuta reasons za kusell. Hebu angalia venye tumekuwa tukitrade Bitcoin. Hii Bitcoin imetrade sana kwa hii crash. Hii crash ili benefit watu wengi sana. Angalia kwa hii situation, angalia kwanza hapa buyers walipush price juu, lakini walishindwa kufikisha kwenye walikuwa, unaona? So price ikaanza kusell. So hii ndio the second step ya strategy yangu. Nita manage kuelezea how to in such situations how to trade this situation. But kazi yako kaa trader ni kungojea tu correction, continuation. Imagine it's very easy. Haya, wacha nikuonyeshe. So usikuwe na wasiwasi kama hauelewi how to go about price isiporudi kwa area yako. Usikuwe na wasiwasi, uta understand na video yangu ya strategy.